Yaani nimefurahi yale mambo ulioniambia yametokea kweli na nimeyaona na nimefurahi kweli kweli, ila mpaka sasa hivi nimekuita hapa, nimekuja ukabidhi kazi, nataka nikupe kazi. Yaani katika kijiji hiki mambo yote yanayotokea mimi naomba uje uniambie.
Bi mkubwa, kwanza kwenye swala la kazi hapo, nashukuru kunipa kazi kwa sababu mimi mtu wa kazi, ukinipa kazi siwezi kuacha kazi. Alafu bi mkubwa, swala la malipo bi mkubwa wangu wewe usiwaze, kwa sababu mimi mama yangu nishakwambia nakukubali sana, nipaje tena malipo mama yangu mimi hadi wewe tena kweli? Ah, sio hivyo bwana bi mkubwa.
Kazi mimi nakupa kuanzia leo. Jambo lolote linalotokea katika mtani la kusemwa mimi sijui mchawi, sijui mfanya nini, mimi nakupa wewe na nitakulipa. Hiyo ondoa shaka kabisa.
Yaani bi mkubwa usiwaze. Yaani jambo lolote mimi siwezi kupita sehemu nikasikia wewe unaongelea, mimi nishinde kuja kukwambia, nitakuletea taarifa zote.
Nyamaza kwanza.
Walimwengu we wanamwaga sumu kwa tabasamu.
Mama, upo huko?
Eh, mwanangu. Eh, nipo huko mwanangu.
Mbona kama nilikuona ulikuwa unaongea na mtu?
Hapana, tulikuwa naongea na simu tu. Hakuna mtu yoyote.
Ah, uko unaongea na simu.
Nilikuwa naongea na simu mwanangu.
Ah, sawa. Mimi nipo vipi, mmepika?
Eh, ushapika tayari.
Haya, mimi nakula.
Haya, sawa.
Walimwengu we, hata dua zinachomwa kwa macho. Ulinipa neno ukaapa kwa roho, usifunge mlango wa siri zangu.
Sister. Wewe sister.
Usiku ukapiga magoti chumbani, mchana
Wewe bwana sister.
Ah, tuseme kama tumeagana.
unanizi.
Mama wewe.
Vipi hapo wenyewe hawapo nini?
Mimi mwenyewe nimekuja hapa sijamkuta mtu mama.
Ameelekea wapi sasa? Maana safari hii nikasema kwanza nipite hapa alafu nije kwenu. Kwa hiyo nilikuwa na mpango wa kuja nyumbani kwenu huko. Nipe kaifa babangu. Ulikuwa wapi? Waje. Mimi kila siku nakwambia ukiwa na mimi sitaki hilo dole lako unaliweka eka mdomoni. Kwani uko hivyo wewe? Unajua unanikera. Unaniuzi. Kwa nini unapenda kumuuzi mtu asiyokuuzi? Eh? Yaani mimi nimezaa janaume shababi. Hii tabia ya kuweka eka dole mdomoni imekuwaje? Alafu hii tabia ya kujikojolea kojolea mwanangu, muda wote unafanya kazi ya kujikojolea kojolea kwa sababu gani? Alafu mimi sijakulea hivyo wewe. Ulikuwa maskini ya Mungu ukojoe mkojo kitandani wala nini kukua kwako, na sijakuona kunyonya kidole hata siku moja. Imekuwaje leo wewe unakuwa namna hiyo lakini?
Walimwengu wanacheka,
Mbona unielewi mimi wewe Brown? Alafu ulikuwa wapi?
macho yao yanakula roho,
Maana mwenzako kaja kule maneno kibao. Eh, mume wangu sijui nini wewe. Ulikuwa wapi siku mbili?
maneno yao ni maua ya sumu,
Naongea na wewe ulikuwa wapi?
Na bwana mimi hapa. Mimi yule mke simtaki yule.
wanapenda
Ongea vizuri.
Sababu nyumbani mkoko kichenchede mwanamke wa nje.
vinara giza.
Eh?
Niliona jirani anauza kaka yake
Eh. Mdogo mdogo hivi.
Rudia tena kwanza, unafanyaje?
kwa ahadi ya cheo,
Kwa sababu huyo mwanamke kichenchede yule mimi ananipenda, ananijali.
kikombe.
Na mimi akiniandalia maji ananibeba mgongoni, ananipeleka chooni kuoga. Maji ametiwa mdalasini, maji ametiwa iliki, maji yana nakshi, maji yanatia kitunguu, maji yanatiwa nyanya, karoti, pilipili hoho.
We.
Maji yanatengenezwa kachumbari mama.
Ah, jamani. Kwa mara nyingine tena kigelegele nitakipiga hicho. Ehe, huo ndo ulijali. Ukisikia mwanaume lijali, mwanaume shababi, ndio hivyo.
Walimwengu wanacheka,
Yaani wewe una ruksa kuoa wake hawa. Umenielewa? Una haki ya kuoa wake hawa. Hilo nimefurahi sana.
macho yao yanakula roho,
Kweli mwanangu shababi. Kweli we kidume.
Kweli mama umefurahi?
Sana tu. Sasa nini sasa? Allah. Allah. Hilo nimefurahi hilo.
wanapenda
Leo nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie.
ni
Mama yako anaanza kutufuatilia, ila sasa inapasa tumtoe kafara.
Bibi, yule ni mamangu.
kikombe cha
Acha kuharakia.
Mimi siwezi kuacha kwa sababu na mimi yule mwanangu na katoka katika tumbo langu. Kwa hiyo uwezo ukanikataza wewe. Kinyago nikichonge mwenyewe kije kunisumbua.
Yule ni mama yangu.
Sikia mkulu, mimi ndo mkuru. Mtoto atageuka mtoto tu. Hizi kazi nimezianza mimi mpaka nimekufundisha wewe. Sasa kama unanipinga, kinyago nikichonge mimi mwenyewe alafu kije kunishinda, hata haiwezekani hapa ndani.
Hey, wow.
Walimwengu wanacheka, macho yao yanakula roho, maneno yao ni maua ya sumu.
Yaani wewe mambo yako bado hujaacha tu. Hebu tuaga basi bana.
Niliona
Ndio nini tena hivi? Je, mimi sipendi. Bado najisikia bado ukiwa baby. Usinifanye hivyo sawa. Pipi mke ulivyotoka.
Kanipiga.
Kakupiga tena?
Mimi hapo mwili wangu kila sehemu una pancha.
Yaani hajakuumiza kweli yani?
Akacheka asubuhi. Mama alificha makovu kwa kanga, alisema alianguka, tuliona makonde. Baba alitii desturi ya mababu, akali akawa mfalme wa kifungo na kiza. Walimwengu, mioyo imejaa uchawi wa maneno. Walimwengu, tamaa inaua kabla ya kifo. Walimwengu, usaliti umevaa suti safi. Walimwengu.
Ndio, nasikia bibi yako anakufundisha uchawi.
Umesikia wapi?
Ni watu wa mtaani wanaongea, sasa ni Amada.
Kumbe Amada ndo anaongea hivyo.
Ndio maana anakuwa mtola uji shuleni.
Achana na mimi.
Nilizaliwa katikati ya kelele, kila mtu na hadithi zake. Walinambia kijana, usiogope,
Ah, yaani bwana nilipokuona rafiki yangu.
lakini mioyo yao imejaa mawe.
Vipi? Kama kaa? Yaani Mungu kweli mkubwa. Unaona mguu? Ulikuwa nakuja kwako kufuata. Kwa nilipokuona hapa njiani nashukuru kweli yani.
Ah, kwangu unakuja kufanya nini mchana huu?
Sasa jua tena mimi tena rafiki yangu tena mimi na yeye tena. Nimekuja tu pale kuna jambo zito limeonekana nimeamua nije kukwambia tu rafiki yangu. Kabla lo jambo kwanza. Una moyo, sio unaongea hapa sasa hivi mtoto watu unadondoka chini hapo unaanza kufa. Ah, mimi bana mimi nguvu za kubeba watu mimi sinaga unajua.
Haya, kitu hiko kitu gani ambacho cha kundondosha? Mimi najua kalili sasa hivi mimi nikafa sijui nikazimia kitu gani?
Si jambo kuhusu mumeo, kuna mtu mwingine tena.
Mume wangu kafanyaje?
Sasa
Sijakuelewa.
Yaani mumeo, yani nimepita hapo kati hapo. Nimemkuta yupo na mtu pale amekaa hadharani.
Yaani sijakuelewa. Yaani mtu huyo anapigana, anapiga, yaani sijaelewa inapo. Hebu niweke wazi hapo, sijaelewa.
Kupigwa wapi? Yupo na mwezio. Yaani wamekaa pale wanacheza chezana, wameshikana shikana ndevu zile anamchambua, nikasema ah, hili jambo hili.
Unasemaje?
Sasa niseme nini? Nishakwambia kutana na mpenzi wangu nimeangalia pale nikapita kijicho fulani hivi, si unajua nikasema ah, hili jambo kweli zito. Na mimi kukaa na rohoni mwenyewe unaponijua. Nikaona bwana nikufikishie.
Una hakika unachokisema?
Alafu cha pili mimi ambacho nachoshangaa. Hivi si wanaume na kasoro gani labda? Yaani mimi nikikuangalia wewe hapo, yani jinsi ulivyo, yani ingopo kama mimi. Yaani na mimi nisingeenda popote. Kwanza mtoto una shape, ukiangalia kisura chako cha mapozi, alafu mtu mwenyewe basi ngopo wa maana basi alioenda naye. Yaani upo ovyo ovyo mimi hata
Basi natosha sawa, nimekuelewa. Umesema kwa mama nani?
Kwa mama Ashura hapo.
Sawa, nimekuelewa. Sana na mimi.
Ndio umekasirika? Wewe. Haya bwana. Lakini mimi nimekwambia mimi sipo.
Nikiangalia macho yao naona tamaa, naona mauzauza wanaposema wana nia njema.
Zao zinanigonga mgongoni. Hey. Alipoamka asubuhi.
We mbea! We mbea! Unaongea nini kuhusu bibi yangu?
Amna, sogea chochote. Bisu.
Kimya!
Na nyamaza. Na nyamaza.
Nakupa onyo. Ole wako uendelee kumzungumzia mabaya bibi yangu. Nitakuua.
Amna, sogea chochote. Sogea chochote. Haki ya Mungu sogea chochote. Niseme mtoto. Suliza.